Bwana, jina la Yesu libarikiwe sana watu wa Mungu. Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kutufikisha siku ya leo. Nikushukuru nawe ambao unatazama video hii. Najua ulikuwa na mambo mengi ya kutazama. Ungeweza hata kuangalia series za Kikorea, ungeweza kuangalia series za Kichina, lakini ukasema kwa video hii usiweze kupita. Kwanza ninakushukuru pia nawe kwa kunipa muda wako tu. Leo na jambo moja tu ambalo inabidi tujifunze siku ya leo. Jambo langu lipo katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 20, sura ya kwanza mstari wa 27. Maandiko yanasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Hiyo ni A. B inasema kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa kuna shida kubwa sana. Shida ya kwanza ni watu kujifananisha na Mungu kwamba Mungu aliniumba kwa mfano wake. Kwa hiyo kama ni kwa mfano wake, mimi ni Mungu au mimi nafanana na Mungu. Wewe ni mwanaume unafanana na Mungu. Mungu anakomwe, sijui mimi na wewe. Lakini kupitia somo hili nataka tujifunze pia tujue kwamba hivi Biblia kusema kwamba Mungu akatuumba kwa mfano wake ilikuwa inamaanisha nini? Je, Mungu alikuumba wewe mwanadamu kwa mfano wako? Ni mfano ambao hauwezi ukafananishwa na kitu kingine. Yaani maana yake ulikuwa ni wewe kama wewe, mfano yani wewe kama wewe, kitu ambacho ni cha pekee kwa mfano wake, kitu ambacho hakiwezi kikachukuliwa huku kuletwa huku, yani ni kitu ambacho ni cha pekee. Au Biblia kusema Mungu alikuumba kwa mfano wake wewe mwanadamu, tuseme labda wewe unafanana na Mungu. Sasa swali inakuja, je, Mungu ni mwanamke au Mungu ni mwanaume? Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo nipende kuachia hayo maswali. Unisaidie, labda uende ukawa na ufumbuzi au ufafanuzi mkubwa kunizidi mimi. Biblia kusema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake ilikuwa inamaanisha nini? Je, mfano wake ni mfano wa Mungu mwenyewe? Mungu anavyofanana yeye ndivyo na wewe unavyofanana? Au mfano wake we mwanadamu ni mfano wa Mungu, yani Mungu, yani ni mfano wa kwako binafsi, kwamba mimi nipo kama mimi, Mungu aliniumba kwa mfano wangu wa pekee, yani mimi kama mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu tukisema kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake, Biblia inasema kwamba Mungu hafananishwi na kitu chochote. Sasa swali linakuja, watu wengi wanajifanya mimi nafanana na Mungu, unajua mimi nafanana na Mungu, kwa hiyo kama unafanana na Mungu, mimi ni mwanaume nafanana na Mungu, au mimi ni mwanamke nafanana na Mungu kupitia andiko hili. Sasa nahitaji nijue ili mtusaidie pia, hata kwa wale ambao wana mawazo kama haya muwaelekeze. Je, Mungu alikuumba kwa mfano wako wewe binafsi, kwamba sina kiumbe kingine tofauti na hiki, kwa hiyo ni kwa mfano wake peke yake ndakiumba jinsi kilivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi Mungu awabariki. Wanaojua wenye ujuzi kunizidi, mtatusaidia siku ya leo pia, mtatuambia kwamba Mungu alituumba kwa mfano, Mungu akaumba mwanadamu kwa mfano wake. Hiyo ni A. Mtatusaidia nasi pia tupate kujua, ili tuache kujilinganisha na kujifananisha na Mungu mwenyewe. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Mtatusaidia wakina IPM, wakina Nabii James, mtatusaidia wakina mchungaji Kitogwa, mchungaji Msumeno. Mungu awabariki sana. Amen.